Mlangoni, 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 ndiyo asimama mlangoni, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Mathayo 29 23:9, wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni.
23 fungu la 9. Hatuna baba hapa duniani. Na ndiyo maana Biblia inasema huyu askofu mkuu wa Roma atanena maneno ya makufuru, ya matusi. Kujiita yeye baba mtakatifu maana yake ni Mungu hapa duniani. Na ndiyo maana amesema kwamba yeye ni Yesu anayeonekana. Yesu ni Mungu. Kwa hiyo baba mtakatifu ni Mungu. Na ndiyo maana yanaonekana ni matusi, kwa sababu hata anadiriki kuchukua heshima ya Mungu kuwasamehe watu dhambi. Hiyo ni kufuru. Na ndiyo maana tunazidi kuthibitisha kwamba Waluteri walivyosema huyo ana mafundisho yanayopotosha ya mashetani. Tunakubaliana nao sasa. Kwa kulingana na maandiko haya atanena maneno ya makufuru. Hebu twende fungu la, turudi tena Ufunuo. Ufunuo 13. Sasa tuangalie makanisa ambayo zamani yalikuwa yanamtegemea Mungu kwa ibada, yamerudi kumsujudia Papa. Wameacha mafundisho ya kwanza ambayo waasisi wa madhehebu yao walikuwa nayo, sasa hivi wameyatupa kapuni. Ngoja tuanze na makanisa ambayo sasa hivi yameanza kumsujudia Papa badala ya kusujudia imani walioipokea kwa wazazi wao.
Anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Wana na binti za Mungu popote mnaponisikiliza kutoka Best FM Ludewa 90.3, ninawakaribisha tena kwa kipindi kingine cha kujifunza pamoja maandiko matakatifu. Kabla hatujaanza, niwaalike tupate kuomba pamoja ili tuweze kuanza kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Tupate kuomba. Baba yetu Mungu mtakatifu uliye mbinguni, tunakuhitaji kwa njia ya Roho yako Mtakatifu upate kutufunulia maandiko uliyotupatia, tukaelewe na yatuandae kwa ajili ya ufalme wako. Ukasamehe dhambi zetu na ukatukaribie katika jina lake Yesu. Amen. Somo la jana linahusu mfalme atakayehitimisha mwisho wa dunia hii. Hata sasa tunaendelea kuangalia, Biblia inatuambia mfalme ambaye anakwenda kufunga historia ya dunia hii, Biblia imemweleza na mambo ambayo ataandamana nayo ili tupate kumfahamu na tahadhari alizozitoa Mungu wetu kupokea mamlaka yake. Sura yetu ambayo tunaenda nayo ni Ufunuo sura ya 13. Ufunuo 13 tumeisoma toka juzi, jana na leo. Na leo tunasogea tena kutoka fungu lile la 5 na kuendelea, tuangalie vitu vinavyozungumza habari ya mfalme huyu ambaye anakwenda kuhitimisha tawala za dunia. Atakuta Yesu huyo mfalme ndiye anatawala dunia nzima, na Biblia imetupatia uhakika wa mambo hayo. Mungu aweze kukuandaa kupokea neno lake. Tutaanza tena kusoma Ufunuo 13 fungu lile la 5.
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa, na watu wote wakaao juu ya nchi wakamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu.
Amina. Leo tunaenda kuangalia kwa karibu sana mamlaka hii ya kanisa la Vatican ambayo iko chini ya Papa. Mamlaka hii Biblia inasema sifa zake ndizo hizo tulizoanza kuzitaja toka juzi na jana, na leo tena anazidi kutufunulia kwamba mamlaka hii iliwahi kusitishwa nguvu zake, ikapata jeraha la mauti. Lile jeraha la mauti likaja kupona. Lilipopona tu dunia yote ikamstajabia. Kupona kwa jeraha la mauti tuliona kwamba ni kurejea kwa mamlaka ya Papa Ulaya yote kama ilivyokuwa zamani. Ulaya yote inaenda kuwa chini ya mamlaka ya Papa. Kuundwa kwa Umoja wa Ulaya, watu hawakuelewa ni kitu gani, lakini ilikuwa ni mbinu ya Vatican kurejesha himaya yake, makoloni yake. Hizo ni mbinu za Vatican kurudia tena mamlaka yake juu ya dunia yote, na halafu kuendeleza yale yote aliyoyaendeleza kipindi cha miaka 1260, yani kutoka mwaka 538 baada ya Yesu kuzaliwa mpaka 1798, ambayo imetajwa ndani ya Biblia ni mamlaka ya Papa tu yenye sifa hizo, kwamba upapa ulianza kazi yake rasmi mwaka 538 AD na ukakoma mwaka 1798 pale Papa Pius wa sita alipouawa akiwa gerezani na kuchukuliwa mateka kule Ufaransa na kamanda aliyekuwa anaitwa Berthier chini ya mfalme Napoleon. Fungu la tano linaanza na ajenda nyingine. Akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Ukisikia neno kukufuru ni kumtukana Mungu. Hebu tuangalie, hivi kweli upapa unamtukana Mungu? Neno papa hicho ni Kilatini, lakini Kiswahili anaitwa Baba Mtakatifu wa Roma. Tuangalie jina hili Baba Mtakatifu wa Roma linamhusu nani? Hebu fungua Mathayo kwanza, tuanze Yohana 17 fungu la 11.
Katika Yohana
Jina Baba Mtakatifu linamhusu nani?
17 fungu la 11, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Yesu anamuita Mungu aliyeko mbinguni Baba Mtakatifu. Hebu tuangalie, je, askofu mkuu wa Roma amewahi kutumia jina la Baba Mtakatifu? Ndiyo. Tuangalie katika kitabu cha Wakatoliki ambacho kimeandikwa Papa ni nani? Je, anaitwa Papa Baba ni Baba Mtakatifu? Tunakwenda kuangalia ukurasa wa 26 wa kitabu hiki Papa ni Nani cha Wakatoliki ambacho kimechapishwa Peramiho, na hebu soma hapa kimechapishwa Peramiho na nani amekiandaa hicho kitabu?
Kitabu hiki kinaitwa Papa ni Nani, kimeandikwa na Padri John Medri kwa kushirikiana na Padre Magnus Lunyungu, kimechapwa Ndanda Peramiho.
Sikiliza ukurasa 26 wa kitabu hiki. Je, ni ruksa duniani kutumia neno hili Baba Mtakatifu? Hebu anza hapo juu.
Mafundisho ya Mtaguso Mkuu.
Wa Vatikani ya kwanza na ya pili kuhusu Baba Mtakatifu.
Unaona tayari kuhusu Baba Mtakatifu.
Mtakatifu.
Endelea hapa.
Kwa kuwa askofu wa Roma kwa haki ya kimungu anao ukuu wa kitume na kanisa nzima, tunafundisha na kutangaza kwamba yeye ni hakimu mkuu wa waumini wote, ambaye kwake rufaa za mambo yote yaliyo katika uchunguzi wa kanisa inaweza kufanywa. Hukumu ya Papa haina rufaa.
He? Hukumu ya Papa haina rufaa.
Haina rufaa.
Maana ndio mahakama kuu ya dunia.
Ndiyo.
Endelea.
Kwa kuwa hakuna mamlaka iliyo kuu zaidi, kanisa halina wakuu wawili, lakini ni mmoja tu, kwa kiasi kwamba kichwa kisichoonekana, yaani Yesu Kristo, anawakilishwa na Baba Mtakatifu kama kichwa kinachoonekana cha kanisa la Yesu Kristo.
Hivi Baba Mtakatifu askofu wa Roma anaweza akajitapa akasema anamwakilisha Yesu? Hivi wanafanana sifa zao?
Hapana.
Mbona sifa ziko tofauti? Yesu alisema ufalme wangu si wa dunia hii. Alisema ufalme wangu si wa dunia hii. Kipindi wanamkamata, wanamuita mfalme, Pilato anamuuliza, hivi wewe ni mfalme? Akasema wewe wasema, lakini ufalme wangu si wa dunia, si wa dunia hii. Yeye ni mfalme wa mbinguni. Kwa hiyo hajaacha mtu yeyote hapa kwa cheo chake Yesu eti awakilishwe na binadamu. Haiwezekani. Yesu alituambia mwakilishi wake ni nani. Alisema yafaa mimi niondoke nimlete mwakilishi, Yohana sura ya 14. Biblia inasema huyu mfalme, yani huyu mnyama, atapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, yani ya matusi. Anamtukana nani? Anamtukana Mungu. Maana anajidai ni mwakilishi wa Mungu. Je, Yesu aliwahi kusema kwamba binadamu atamwakilisha yeye? Hebu soma katika kitabu cha Yohana sura ya 14. Tutaanza fungu lile, fungu la 5. Ngoja kwanza, Yohana 14 tuanze fungu la 17.
Imeandikwa, ndiye Roho wa kweli,
Ngoja fungu la 15, 15.
mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumwoni wala haumtambui.
Mwakilishi wa Yesu anaitwa Roho Mtakatifu. Haonekani wala hapokelewi. Papa anaonekana, anapokelewa na watu. Mbona ni kinyume kabisa na maneno ya Mungu? Mwakilishi wa Yesu anaitwa Roho Mtakatifu, na ndiye wanawasiliana kuhusu sayari hii. Tunapomuomba Baba, tunaomba kwanza kwa jina la Yesu. Anayepokea maombi yetu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anayapeleka kwa Yesu, Yesu anayapeleka kwa Baba. Hayo yameandikwa ndani ya Biblia, Warumi sura ya 8. Hatuna mwakilishi wa Yesu hapa duniani. Hiyo ni kufuru.
Warumi 8:26 imeandikwa, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
38
38 34 Biblia inasema, ni nani atakayewahukumia adhabu?
34 34.
Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Mwakilishi wa Yesu hapa duniani ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anachukua maombi yetu, maana sisi hatujui hata kuomba, tuna paya paya tu maneno. Lakini Roho Mtakatifu kwa kuwa yeye ni Mungu, anayachukua yale maneno tunayobabaika kusema, anayatengeneza katika lugha inayotakiwa, anawakilisha mbele za Yesu. Yesu ndiye anayetuombea kwa Baba. Hatuna mtu anayetuombea hapa duniani anayeitwa Baba Mtakatifu. Hatuna. Hiyo ni matusi. Tuangalie Yesu. Aliwahi kuruhusu watu wajiite Baba Mtakatifu hapa duniani? Mathayo 23. Mathayo 23 fungu la 9.
Mathayo 29 23:9, wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni.
23 fungu la 9. Hatuna baba hapa duniani. Na ndiyo maana Biblia inasema huyu askofu mkuu wa Roma atanena maneno ya makufuru, ya matusi. Kujiita yeye Baba Mtakatifu maana yake ni Mungu hapa duniani. Na ndiyo maana amesema kwamba yeye ni Yesu anayeonekana. Yesu ni Mungu. Kwa hiyo Baba Mtakatifu ni Mungu. Na ndiyo maana yanaonekana ni matusi, kwa sababu hata anadiriki kuchukua heshima ya Mungu kuwasamehe watu dhambi. Hiyo ni kufuru. Na ndiyo maana tunazidi kuthibitisha kwamba Waluteri walivyosema huyo ana mafundisho yanayopotosha ya mashetani, tunakubaliana nao sasa. Kwa kulingana na maandiko haya atanena maneno ya makufuru. Hebu twende fungu la, turudi tena Ufunuo. Ufunuo 13. Twende fungu la 6.
Imeandikwa, akafunua kinywa chake amtukane Mungu
Ameshamtukana tayari, amejiita ni Baba Mtakatifu. Alafu
na kulitukana jina lake
amejiita Baba Mtakatifu, ni jina la Mungu hilo.
na maskani yake,
Na kujifanya kwamba yeye ni Mungu, maana yake binadamu anaweza kutawala hata mbinguni. Maana yeye ndiye kichwa kinachoonekana cha Yesu, maana yake hata mbinguni ni Mungu. Kwa hiyo ametukana hata makao ya Mungu.
nao wakaao mbinguni.
Na malaika wametukana. Yaani wanaweza kumheshimu Papa, malaika za Mungu ni matusi. Na kwa kauli za upapa inakubalika na mamlaka yake kwamba yeye ana mamlaka mbinguni na duniani na ahera na kuzimu. Na ndio maana kuna misa za wafu. Mtu aliyetenda dhambi yeye ana uwezo wa kumtakasa kule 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 ardhini kule kuzimu kule, akampeleka moja kwa moja mbinguni, akamuita sasa huyu amepasishwa ni mtakatifu, yuko peponi. Ni kutukana makao ya Mungu. Mwanadamu anaweza kuwa na mamlaka ya kuwatoa watu wenye duniani hapa wenye dhambi, halafu eti anawapasisha kuwapeleka mbinguni kwa mamlaka yake. Yeye ni nani? Ametukana mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo Biblia imelenga kama Wakatoliki na wenyewe walivyokiri kwamba huyu ni askofu mkuu wa Roma, tena anapata nguvu zake kwa shetani, ndio maana anamtukana Mungu. Haya maneno sio yetu, yamo ndani ya maandishi ya vitabu vya Roman Catholic. Mimi sipendi kuleta vitabu vya Wasabato wasio wakasema Wasabato wameingia kumtukana. Vitabu vyenyewe vya Roman Catholic. Tunaenda fungu la 7. 13:7.
Ufunuo sura ya 13 katika lile fungu la 7, Biblia inasema, tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa.
Angalia sifa za mfalme huyu. Amepewa mamlaka juu ya kila taifa, kabila, lugha, jamaa. Hakuna jina duniani la binadamu linaloogopa kama Papa. Hakuna. Unaweza ukasema lolote juu ya Rais Putin wa Urusi, hakuna anayeshituka. Unaweza ukasema lolote juu ya Obama, juu ya Trump, hakuna anayeshituka. Sema habari ya Papa. Tayari vita. Kwa nini? Wametawaliwa na huyu mfalme wa Roma, wametawaliwa. Ndio maana akili zao hazitaki kusikia jina lake linatajwa kwa namna tofauti na wanavyomchukulia. Ni mawazo ambayo shetani amepandikiza watu waheshimu binadamu kuliko Mungu aliyewaumba. Tuliona katika Danieli 5, Danieli 7 fungu la 25, atanena maneno kinyume chake aliye juu, atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, ataazimu kubadili sheria za Mungu, na watakatifu wake atawatesa kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, jumla nyakati tatu na nusu. Nyakati tatu na nusu ni sawa na miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu na nusu kila mwaka kwa miezi 12 ni sawa na kusema miezi 12 mara tatu ni 36, na nusu wakati ni miezi 6. Kwa hiyo 36 ongeza 6 ni 42. Ndio maana Biblia inasema huyu atafanya kazi yake miezi 42. Hakuna mamlaka duniani ambayo ina fiti, inakubaliana na maelezo ya Biblia, ni mamlaka ya Papa. Tupige hesabu.
Papa wa kwanza kwanza kulitesa kanisa alianza kulitesa mwaka 538 AD. Jumulisha siku 1260 za miezi 42 za miaka mitatu na nusu, utakuja kukuta siku za unabii ambazo siku moja ni sawa na mwaka mmoja zinakwenda kugonga mwaka 1798, ndipo alipouawa na majeshi ya Ufaransa. Kwa hiyo Biblia haijakosea, na wenyewe kwa unyenyekevu wamekiri ni Baba Mtakatifu wa Roma anayesema hapa. Tusikilize hatari inayokuja duniani. Hebu endelea kusoma tena fungu linalofuata. 7, rudia tena 13:7.
Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa.
Alafu
Na watu wote wakaao juu ya nchi wakamsujudu.
watu wote. Sasa hapo ndipo penye akili. Watu wote wakao juu ya nchi watamuogopa, watamuheshimu, watamtii. Ndio maana yake. Sasa tuangalie, je, kumsujudia huyu mnyama watamsujudia kwa namna gani? Maana yake ni hii: ibada. Ibada yoyote inayoitwa ibada lazima ifanyike kwa Mungu, na Mungu hatengenezewi ibada. Mungu ana ibada yake aliyoiratibisha kwenye maandiko yake matakatifu. Ameandika, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato kwa Bwana Mungu wako. Hiyo ni Kutoka 20 fungu la 8 mpaka 11. Angalia Walawi sura ya 23 fungu la 3. Linasema hivi. Ngoja usome maana wengine hawajawahi kulisikia. Walawi 23 fungu la 3.
Mambo ya Walawi sura 23 fungu la 3, neno la Bwana linasema mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
Fungu la 3. Huyo ni Mungu. Ndiyo. Aha.
Msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Huyo anayeitwa Bwana ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Anasema mtapumzika siku ya saba na kuifanya takatifu na kukusanyika kwa ajili ya ibada. Sasa tuangalie. Je, mamlaka ya Roma inakusanyika siku ya Sabato? Hapana. Inakusanyika siku ya Dominika. Siku ya Dominika ni siku gani? Ni siku ya Jumapili. Ina thamani gani ndani ya wiki? Ni siku ya kwanza ya juma. Sabato ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni siku ya saba ya juma. Inaangukia siku gani? Jumamosi. Inaitwaje jina lake? Inaitwa siku ya Sabato. Kwa hiyo Mungu aliyewaumba wanadamu anaagiza watu wapumzike siku ya Sabato, Jumamosi. Yeyote anayekwenda kinyume na amri hii anapingana na Mungu na anamsujudia Papa aliyeiweka Jumapili. Kwa sababu siku ndio inaweza kukuonyesha Mungu unayemwabudu. Mungu anayeabudiwa siku ya Sabato aliumba mbingu na nchi. Mungu anayeabudiwa siku ya kwanza ya juma, Mungu anayeabudiwa siku ya kwanza ya juma alitangaza Konstantino kwamba yeye ndiye ambaye ameiweka hiyo siku, watu wote wapumzike hiyo siku. Kwa hiyo hakuna andiko ndani ya Biblia linalosema kwamba watu wapumzike siku ya kwanza ya juma. Hayo ni maagizo ya Konstantino Mroma ambaye sera zake zimerithiwa na Papa. Hebu tuangalie fungu la 8 linavyosema. Hebu rudia tena fungu la 8.
Ufunuo 13 fungu la 8, neno la Bwana linasema, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Yeyote anayekwenda kumtii Papa, jina lake haliko katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Yeyote anayekubaliana na mafundisho ya kipapa anatangaza kwamba jina lake limekataliwa mbinguni. Wale ambao sasa hivi hawakujua Waondokane na ibada za Papa ambazo ni ibada za kutukuza Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Wakimbie kabla Mungu hajawaacha milele. Hii ndiyo kauli ya Mungu ambayo tunakwenda kuiona huko mbele ya masomo. Watu wote wakao duniani eti watamsujudu. Nani atamsujudu? Yule ambaye jina lake haliko mbinguni, halikuandikwa tangu kuwekwa misingi ya dunia, hapo alipochinjwa mwana kondoo. Kwa hiyo watu wa Mungu, kokote mnakonisikiliza, haya maneno ni maneno ya Mungu mtakatifu. Usije ukajidanganya kwamba dini ulio nayo Mungu hajali, eti mradi unasali. Hapana, unasali kwa maagizo ya nani? Mungu anakuangalia kwa maagizo yake au kwa maagizo ya Papa. Hayo yaweze kukusumbua katika akili yako kwamba wewe unamtii Mungu aliyekuumba au unamtii Papa ambaye ameiweka siku ya Jumapili. Hebu tuangalie fungu, tulirudie fungu moja ambalo linasema kwamba atakaa atanena maneno kinyume chake aliye juu. Kwa nini anapokelewa katika kunena maneno kinyume cha aliye juu? Kwa nini anapokelewa? Watesalonike wa pili 2 fungu la 3 na la 4.
Wathesalonike wa pili sura ya 3 fungu la 2 imeandikwa, tukaokolewe na watu wasio haki wabaya.
Tesalonike ya pili 2 fungu la 3 na la 4.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akajionyesha nafsi yake, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Akijionyesha. Maandiko yanatuweka wazi. Kwa nini watu hawagutuki? Anaketi katika hekalu, tena hekalu la Mungu ambapo watu wanataka kumwabudu Mungu mtakatifu, ndipo anaketi hapo hapo. Sasa badala ya kumwabudu Mungu mtakatifu, wanajikuta wanamsujudia yeye. Watu sio kwamba wanamsujudia kwa makusudi, hawajui kwamba wamenaswa chini ya himaya ya mfalme mwingine. Wale wote ambao Roho wa Mungu anaongea nao, anawaonyesha makosa ambayo wameyafanya kwa miaka mingi, leo wachague kumrudia Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Amri za Mungu haziwezi kubadilishwa na zinadumu milele na milele. Na tunajua kwamba Mungu atakuja kuwahukumu wanadamu waliomwasi wakamsujudia binadamu. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 5. Tutarudia tena kusoma hivi Yesu alikuja kubadilisha sheria ya Mungu. Tutalirudia tena kulisoma hili.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Hii ni Mathayo 5 fungu la 17 na la 18.
Mungu amesema mapema, sheria yake inayotangaza ndani ya Biblia haitabadilika. Hata zingeondoka mbingu na nchi haitabadilika. Unaweza ukatumia akili zako. Ni mamlaka gani iliyoruhusiwa na Mungu kubadili amri za Mungu? Sikiliza wapendwa, wako watu wanajifariji, wanasema Petro alipewa ufunguo, akaambiwa kwamba yoyote utakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni. Mawazo hayo watu wanayafikiria kirahisi tu kuyatamka. Lakini najiuliza swali, kwa nini wasifunge duniani tusiugue? Kwa nini wasifunge duniani tusife? Kwa nini wasifunge duniani maji ya wanatoka bondeni na pandisha tunasumbuka kuyafuata bondeni? Maana wakifunga duniani na mbinguni yanafungwa. Eti kwa sababu sheria ya Mungu ni rahisi tu kuwadanganya watu, wanafikiri imebadilika. Sheria ya Mungu haiji kubadilika, hata yote yatimia, haiji kubadilika. Na Mungu ameonya, lolote ambalo linaongezewa katika maagizo yake, Mungu anasema kitu fulani. Torati sura ya 12 fungu la 32.
Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 16 Fungu la 12 neno la Bwana linasema, nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa huko Misri, tena zishike amri hizi.
Torati 12:32.
Torati 12:32, neno ni waagizalo lolote liangalieni kulifanya, msiliongeze wala usilipunguze.
Mungu ameagiza hakuna kuongeza maneno aliyoyatamka. Mungu amesema ikumbuke siku ya Sabato, amemaliza. Mungu amesema usizini, amemaliza. Mungu amesema usiibe, amemaliza. Udhuru wowote unaotokea kwamba wewe umefanya kosa kwa sababu fulani haukubaliwi na Mungu. Fikiria tu Adamu na Eva walijitetea sana. Adamu anaulizwa, kwa nini umefanya hivi? Mwanamke uliyenipa. Sasa ningemwacha afe peke yake. Nyoka na mwanamke anaulizwa, we kwa nini umefanya hivi? Nyoka uliyemuumba ndiye aliyenidanganya. Dhambi ikawa imewaingia na mpaka sasa dunia yote iko chini ya laana. Kwa kupuuza tu kauli moja, usile matunda haya, dunia nzima leo inateseka kwenye dhambi. Leo amri nzima zinaondolewa. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, zinaondolewa. Watu hawatetemeki. Ikumbuke siku ya Sabato, zinaondolewa. Watu jina la Mungu wanalitaja hovyo hovyo kila mahali. Ni kudharau mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ameonya mapema. Usije ukadhani Mungu anabadilika. Kama angekuwa Mungu hakubadilika, basi Mungu asingekufa, maana angesema tu, basi nimebadilika, nimewasamehe. Lakini ilibidi achukue kifo ambacho kilituhusu. Mungu akubariki mpendwa, unapoendelea kutafakari maneno haya na tunapokwenda kufunga kipindi hiki, basi nikualike, omba Roho Mtakatifu akuongoze na uweze kutafakari maneno haya kwa uongozi wa maombi, na Roho wa Mungu atakujalia kuchukua msimamo ulio sahihi. Tupate kuomba. Asante Baba yetu kwa wasikilizaji wote waliosikiliza, ukawabariki na kuwaongoza kutii maagizo yako, hata kama ni gharama gani itatokea, lakini wakapate kuokolewa kwa kukutii wewe, katika jina lake Yesu, amen. Tunaenda kuangalia ushahidi ambao utatusadikisha yale yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 13, kwamba dunia yote inakwenda kumsujudia. Sasa msikilize, kwa nini namsujudia? Kwa sababu yeye amechukua nafasi ya uungu hapa duniani, na ndio maana watu wote wanaenda kumsujudia. Sasa tuangalie makanisa ambayo zamani yalikuwa yanamtegemea Mungu kwa ibada, yamerudi kumsujudia Papa. Wameacha mafundisho ya kwanza ambayo waasisi wa madhehebu yao walikuwa nayo, sasa hivi wameyatupa kapuni. Ngoja tuanze na makanisa ambayo sasa hivi yameanza kumsujudia Papa badala ya kusujudia imani walioipokea kwa wazazi wao. Tutakwenda kuangalia kanisa moja liko hapa ambalo zamani lilijitenga na Papa na sasa hivi limerudi kwa Papa. Dunia yote inaenda kumsujudia. Hebu lisome hili gazeti, ni toleo la ngapi, alafu mwaka gani na tarehe.
Gazeti huru la Kikristo la kila wiki linaloitwa Nyakati, ambalo ni toleo namba 832, lilitoka Jumapili Novemba 6 mwaka 2016. Linasema hatimaye Lutheran Katoliki waungana rasmi. Papa na rais wa Lutheri watasaini mkataba. Kichwa kidogo kingine kinasema
Elekea.
ni kuelekea dini moja na serikali moja ya dunia.
Dunia inaenda kuwa na serikali moja. Ndio maana Biblia inasema dunia yote ikamsujudu. Sasa makanisa yameenda kujikusanya mbele ya Papa, chini ya Papa yote, mpaka Waluteri ambao Martin Luther alijitenga, wafuasi wake wamerudi tena kurudi kule kule kwa Papa kwenda kumsujudia. Sasa Martin Luther alichokimbia ni nini ikiwa Waluteri tena wanarudi eti wanasaini mkataba wa Lutherani na kanisa Katoliki kuwa na dini moja? Hiki ni kitendo cha ajabu sana. Unaweza ukaangalia hapa wamepiga picha. Hebu soma maneno machache tu hapa, wala usiende mbali. Soma maneno machache tu.
Katika ukurasa wa 5 Na mwandishi wetu anasema Lutheran Katoliki waungana rasmi. Jumatatu iliyopita kengele ililia kuashiria kuzaliwa kwa mkataba wa kuungana kwa makanisa makubwa mawili, Lutheran na Katoliki, ambayo ni miaka 500 iliyopita ilikuwa ni moja kabla Martin Luther kuanzisha vuguvugu la matengenezo lililopeleka kuzaliwa kwa Lutheri akipinga baadhi ya mafundisho ndani ya kanisa Katoliki. Katika tukio hilo hilo la aina yake lililoelezwa na wasomi wa teolojia kuwa ni hatua kubwa ya kuelekea kuzaliwa kwa umoja wa dini utakaotoa nafasi ya kuwepo kwa mtawala mmoja wa dini na serikali ili kutimiza maandiko.
Unaona maneno hayo? Anakwenda kuwa mtu mmoja wa kutawala dini na serikali, ni papa. Haya ni magazeti wala sio ya Wasabato, gazeti la Nyakati. Uangalie kitu kingine. Nyakati hii ya toleo gani hili? Hebu soma hapo.
Gazeti huru la kila wiki Nyakati lililotolewa namba 793 Jumapili Februari 7, 2016.
Aha.
Linasema amri ya dunia moja, amri ya dini moja tu kwa dunia yaiva.
Amri ya Aha.
Kichwa kidogo kinasema Papa wa Vatican aandaliwa kuiongoza.
Ehe. Ndiye nani anaandaliwa kuiongoza?
Papa.
Haya ni magazeti haya. Sasa wewe kama unabisha kwamba papa haendi kusujudiwa na dunia nzima, ujue kwamba unajidanganya mwenyewe. Na anasema watakaoungana naye majina yao hayajaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Usikilize kingine. Tutapitia tu mambo machache. Hebu soma hapa, ni gazeti la lini? Alafu utasoma kichwa hapa.
Gazeti huru la Kikristo la kila wiki Nyakati, toleo namba 788 la Jumapili Januari 3, 2016.
Soma hapa.
Anasema amri ya dini moja duniani yasainiwa.
Ah. Kumbe imesainiwa na kabisa. Ndio maana hata Waluteri wakaona na sisi tukasaini. Hebu soma kidogo hapa. Hapa hapa, yani shuka hapa hapa, vinyota nyota hivi. Twende haraka ili twende na wakati.
Amri ya dini moja duniani yasainiwa rasmi. Ni gazeti la Nyakati la Januari 3, 2016 kurasa wa 5. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Ban Ki-moon ameitangazia dunia kuanza rasmi kwa mpango wa maendeleo endelevu unaojulikana kwa kifupi kama Agenda 21 wenye malengo 17 yaliyowekwa hadharani. Mpango huo wenye lengo la kuunganisha dini zote duniani ziwe na imani moja umeanza rasmi Ijumaa ya Januari mosi 2016 na utafikia kilele chake mwaka 2030 baada ya kusainiwa rasmi na viongozi wa dunia Septemba mwaka jana kwenye Umoja wa Mataifa.
Kwa hiyo viongozi wa Umoja wa Mataifa wamesaini kuwa na dini moja na kiongozi ni Papa. Dunia yote inaenda kumsujudia yule, na yule atakayemsujudia ni yule ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo.
Kwa mujibu wa Ban Ki-moon, malengo hayo 17 ni maono ya pamoja ya ubinadamu na mkataba wa kijamii baina ya viongozi wa dunia na watu wao. Alisema Agenda 21 inaonyesha orodha ya mambo ya kufanya kwa watu na dunia ili kuwapatia mafanikio.
Lukia pengine hapa panasemaje?
Oktoba mwaka huu, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis akiwa katika ziara ya kikazi nchini Marekani alinukuliwa akiweka wazi kuwa wakati umefika wa dunia kuongozwa na mfumo mmoja ili kuifanya itawaliwe.
Ah, unaona sasa ameenda mpaka Marekani. Si Marekani ni mbabe wa dunia? Marekani yenyewe inampokea kuwa mtawala wao. Hapo ujiulize maswali. Dunia yote itakapomsimamisha kiongozi mmoja mwenye makufuru, ujue Yesu amekuja kwa mtu mwenye akili. Na sasa hivi Papa anapigiwa debe kila mahali, kila mahali anapigiwa debe. Hebu soma hapa.
Hoja ya kuunganisha dini nchini ya uongozi mmoja ni harakati iliyoanza muda mrefu, lakini hivi karibuni iliungwa mkono rasmi na Umoja wa Mataifa kwa lengo la kumaliza migawanyiko ya kidini inayoelezwa kusababisha damu za watu wengi kumwagika na sayari ya dunia kuwa mahali pasipotawalika.
Tuache, maana mambo ni mengi. Ili liweke hapa. Dunia inakwisha, Na watu hawaelewi kwamba mambo yamekaa vibaya, watu wamrudie Mungu, wasiendelee kumsujudia mnyama. Hebu tuangalie kitu kingine hapa, ngoja ili tuliache kwa sababu tulisoma mahali pengine. Mambo ni mengi sana, kwa sababu Papa anaenda kuiongoza dunia. Usikilize sasa, Papa anasemaje? Ameamua kuunganisha Biblia na Qur'ani. Papa anaenda kuunganisha Biblia na Qur'ani kwa sababu lazima dini iwe moja na kitabu cha kuongoza hiyo dini kiwe kimoja. Kwa hiyo anaunganisha maandiko ya Qur'ani na maandiko ya Biblia. Sasa ujiulize swali, Waislamu wanakaa na kufa kwa Yesu na kufufuka na kwamba ni mwokozi, wanakana. Mkatoliki je? Ukisoma humu ndani utakuta anasema kwamba na yeye amekana kwamba Yesu alikufa. Ukisoma humu ndani, hatuna muda huo. Endelea kusoma hapo juu.
Gazeti huru la Kikristo la kila wiki la Nyakati toleo namba 828 la Jumapili Oktoba 9 mpaka 15, 2016. Anasema dunia inapoelekea ukingoni, Biblia Qur'an yachapishwa. Kichwa kidogo kinasema ni mchanganyiko wa Qur'an na Biblia, ndiyo mwongozo wa dini moja ya dunia nzima.
Haya, mchanganyiko wa Qur'ani na Biblia kuiongoza dunia nzima. Dunia yote itamsujudia yule mnyama kwa sababu joka alimpa uwezo wake. Hebu tusome gazeti lingine usikilize kituko sasa. Hiki ndio cha mwisho, alafu tufunge tuone mwisho wake. Hebu soma hapa. Soma hapa. Ni toleo la ngapi gazeti la?
Gazeti huru la Kikristo la kila wiki toleo namba 827 la Jumapili Oktoba 2, 2016 linasema, kichwa kikubwa nje, amri ya Papa kubadili amri 10 yalipua hasira duniani.
Ameamua kuzibadili amri 10 za Mungu Papa. Hebu fikiri akili yako. Anaamua sasa kuandika upya aziweke anavyoona yeye. Halafu wewe ubaki ndani ya ibada ya Jumapili, utajaza mwenyewe. Lakini kama Roho wa Mungu anazungumza na wewe, chukua msimamo wa kubaki na Mungu. Mungu hawezi kubadilika na ndiye atakaye kuokoa. Kama matumaini yako ni kuokolewa na Papa, hiyo ni uchaguzi wako. Kama matumaini yako ni kuokolewa na Yesu, hayo ni maamuzi yako. Mungu akubariki unapochukua maagizo haya, maamuzi haya, katika jina la Yesu. Amen.
Mlangoni, mlangoni, ndiyo asimama mlangoni. Anakuja, anakuja, kuja